Ndina milembe nichibakhoye mba akase no.
Kuna wale ambao wamekuwa wanakuja kupanda mbegu ya mgawanyiko katika jamii yetu, kuita hawa ni jamii fulani, hawa ni kina nani. Sisi tumesema kwamba sisi ni Waluhya, na wakati wa siasa tutaongea pamoja kama jamii ya Waluhya, tutapeana mwelekeo kama jamii ya Waluhya, na hatutaki kujitenga kama Waluhya. Tunakuja pamoja ili tuweze tu kuongea na wenzetu kutoka jamii zingine katika taifa la Kenya, maana tunajua tukiwa na jamii ambayo ni strong, pia taifa la Kenya litakuwa strong. Kwamba Jumamosi ambayo inakuja, mimi na viongozi Council of Elders na viongozi wetu ma MCAs na wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa ambao watakuwa nafasi, tutafunganya safari ya kwenda kule Vihiga kwenda kuongea na jamii yetu. Safari ya kukomboa jimbo la Magharibi, eneo la Magharibi inaanza tarehe 27 kule Vihiga. Na siku ya tarehe 27 ndio mtajua ni kwa nini tumeanza na Vihiga tukielekea sehemu zingine. Sisi tumekubali kwa kauli moja kwamba ule uongozi ambao tumekuwa na kwa miongo mingi ambayo imepita haitatusaidia sana, kwa sababu hata ile hali ya umaskini katika jamii yetu iko juu sana. Na tumesema kwamba tutajitwika sisi wenyewe huo mzigo. Hatutaendelea kulaumu watu wengine kwamba wametuletea hili janga la umaskini. Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu na vipawa. Tumesema kwamba hii hali yetu ya maisha sisi wenyewe tutaanza kuibadilisha, na tumekubaliana kwamba siasa ndio kila kitu.
Kama wazee kuja kumsihi Bwana George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia aje kwetu Vihiga ili tumjulishe kwa wananchi wa Vihiga ambao alitutuma hapa kwamba awe kama kiongozi ambaye atasimamia na msemaji mkuu wa watu wa Vihiga, ambapo kwa muda mrefu hatujawahi kupata msemaji mkuu.